Bodi ya Korosho Tanzania imesema ongezeko la uzalishaji wa zao la korosho katika msimu huu umekuwa ni mara tatu ya uzalishaji wa msimu uliopita, hali iliyopelekea kubadilisha mfumo wa usafirishaji ili korosho ya mkulima ipate bei nzuri huku ikiwa na ubora unaostahili. Katika uthibitisho wa hilo, Faida Online TV tumezungumza na baadhi ya wakulima kutokea kwenye vijiji mbalimbali vinavyopatikana kwenye halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara, wakieleza hali ilivyo katika vyama vyao vya msingi. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, baki nasi.
Kwa majina anaitwa Muhammad Muhammad Likavala, ni mkazi wa Shangani, kata ya Mbembaleo. Korosho sisi tunajichekea bei na vitu kama hivyo, na tumevuna na korosho bado ziko majumbani, na korosho kama unavyoona maghala yetu haya bado korosho zipo za kutosha, korosho hazitoki zikaenda sehemu husika. Kwa hiyo ombi langu mimi, wafanye kila wanaloweza korosho hizi ziweze kutoka hapa zielekee huko kwenye maghala makubwa, kwa sababu huu msimu tuliokuwa nao ni nyakati za kifuku. Inaweza kaja mvua hapa, Mwenyezi Mungu atake afanye jambo lake, kanyesha mvua kali, alafu hizi korosho sasa zitaanza kuharibika hapa hapa. Alafu sasa sisi tutakuwa tunajichekea tumeuza shilingi 4,000 na hela, lakini sasa baadaye tukaja kuuza 1,000 na hela.
Korosho imejaa kila sehemu nje na hali ya hewa imeshaanza kujibadili. Mashaka yangu kuroa hizi korosho afu baadaye zikaonekana hazifai. Alafu pili, ujaaji unauona huu hapa leo na hata kijijini kwetu Mnyahi zimejaa hadi ofisi ya kijiji. Zimejaa nje na zingine tukaomba nafasi ofisi ya kijiji na ofisi ile ya biashara. Na kuna kijiji kingine jirani milango minne. Wameomba ofisi nani, zimejaa garani, zimejaa hata msikiti wa zamani waliohama ule. Wamejaza korosho kibao.
Tunalala maghalani kutegemea na ulinzi, hatuuamini kwa mlinzi, kwa sababu kumwachia peke yake na kutegemea na korosho zilivyo, hauwezi ukamwamini kulala peke yake mlinzi. Naomba serikali itusaidie, watusaidie kuhusu kutoa korosho maghalani kupeleka ghala kuu.
Kwa majina naitwa Shirazi Musa Rijiliwa, ni katibu wa chama cha msingi Nivata AMCOS kiliopo kata Mtiniko, halmashauri ya Nanyamba. Niombe tu kama kiongozi wa AMCOS, bodi ya korosho au mama mkuu waongeze matransporta kwa ajili ya kusafirisha korosho. Msimu korosho zimezaa, lakini magari hayatoshi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Bodi ya Korosho Tanzania Francis Alfred ameeleza hatua zilizochukuliwa ikiwa ni pamoja na kubadili mfumo wa usafirishaji, huku mkuu wa wilaya ya Mtwara ndugu Abdallah Mwaipaya akisisitiza suala la ulinzi wa korosho ya mkulima.
Tumewahimiza wanunuzi kutoa mizigo kwa wakati kutoka ghalani, lakini pia wakulima wataruhusiwa kuleta korosho mpaka saa 4 usiku. Lakini pia tumeendelea kuongeza jitihada za kutafuta maghala mapya maeneo ambayo kuna maghala, kuwaruhusu pia waendesha ghala kama eneo la jirani kuna jengo lote ambalo liko wazi linafaa kuhifadhi korosho, basi waweze kulitumia kuhifadhi korosho kama extension ya ghala lake. Tumewataka vyama vikuu kuhakikisha kwamba wanatafuta kila namna, kama ni kuweka zile korosho mahali salama au kununua maturubai.
Kwa sababu hapa tumekwenda kwenye saa 24, lakini wakati mwingine muda umeongezwa. Kwa hiyo doria, lakini ufuatiliaji wa karibu na kuweka ulinzi kwenye maeneo hayo yote yanayohusiana na korosho utakuwa ni mkubwa pia. Kwa hiyo nguvu inayoongezeka, chochote kinachoongezeka, lakini swala la usalama ndio namba moja. Kwa hiyo hayo yote tutayaaccommodate kwa pamoja kuhakikisha kwamba mpaka msimu unaisha hakuna changamoto yoyote ya kiusalama inaweza kutokea katika wilaya yetu.